Mahakama ya wilaya ya Nanyumbu imemhukumu kifungo cha miaka 92 jela Salumu Yohana Mkonya mwenye umri wa miaka 54, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja, kwa makosa ya kupatikana na mbegu na majani ya mimea ya dawa za kulevya aina ya bangi, msokoto wa dawa za kulevya aina ya bangi, pamoja na kupatikana na pombe haramu ya moshi maarufu gongo. Akitoa taarifa ya kesi ambazo polisi imepata mafanikio mahakamani, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Isa Suleiman amesema mtuhumiwa huyo aliyekuwa akihifadhi dawa za kulevya pamoja na pombe haramu ya moshi katika nyumba yake kwa lengo la kujipatia kipato. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tarehe 29 mwezi wa kwanza 2025 katika mahakama ya wilaya Nanyumbu, Salum Yohana Mkonya, mwanamume mwenye umri wa miaka 54, ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mnazi Mmoja wilaya ya Nanyumbu, alihukumiwa kifungo cha miaka 90 na miezi 2 jela kwa makosa matatu. Kwanza, kupatikana na mbegu za bangi; la pili, kupatikana na hiyo bangi yenyewe pamoja na kupatikana na pombe haramu aina ya moshi. Mtuhumiwa huyo alikuwa akifanya biashara hiyo ambayo alikuwa anaifanya nyumbani kwake wakati anakamatwa. Tarehe 30 mwezi uliopita pia mwaka huu 2025, mahakama ya wilaya ya Mtwara ilimhukumu kifungo cha maisha jela Ali Musa Ligunga mwenye umri wa miaka 25 kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo mwezi wa 7 mwaka jana huko maeneo ya Njengwa na Nyamba baada ya kumlaghai mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa chekechea na jina tunalihifadhi, ambaye alikuwa akiishi naye nyumba moja.